Ajali zimekuwa nyingi kwa sababu watu waliomezoeshwa tangu kitambo mzunguko ni wa kushoto na kulia, lakini yakiwa yaenda kwenye mzunguko mmoja, kwa ukweli ajali zinakuwa nyingi katika muda mfupi.
Huyo mwingine amepasuka kichwa hapa kwenye kishogo kabisa chini, akablidi damu, hata viatu bado viko pale pale, viatu ameviacha pale pale, maana amebebwa mzega mzega, macho yantoka, hajiwezi kabisa, hatujui kama ataamka, maana vile alivyokuwa alikuwa hali mbaya. Naona mimi pia juzi nilikoswa na gari pale kwa sababu.
Tumeshuhudia tumekuwa ajali. Kuna kijana alikuwa anavukia barabara akapigwa tukutuku mpaka akaangushwa. Ile tukutuku ikakosa control kabisa, ikakuwa inagonga raia, ninagonga tu yani kwa vile amekosa control. Watu wawili, mmoja amevunjwa mguu, mwingine amechukuliwa akapelekwa hospitali, alikuwa hali mahututi, sasa ameambiwa amekufa sasa hivi. Kwa hivyo tunaomba serikali ituhurumie.
Sasa hii manake inakuwa tabu, inakuwa shida kwa watoto wetu, wana skuli ziko hapo ndani ya mji, mtaabu sana sana. Waomba ndugu zetu hawa wafikirie kwanza, waone ile maafa ambayo itatokea.
Hii yote ni kwa sababu wananchi bado hawajaielewa ile sheria ya barabara. Kwa hiyo tunachokiomba serikali ya kaunti ijaribu kutoa mafunzo kupitia vyombo vya habari kuhusiana na hili sheria mpya walioweka ya traffic. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu kwa leo.